Naam, tumerejea tena kwenye mjadala tunayozungumza ya mwaka 2024 kuhusiana na tunatokaje kiuchumi, tukiangazia uchumi wa mtu binafsi lakini pia uchumi wa taifa kwa ujumla. Mchambuzi wangu ni Walter Nguma, ninaye hapa tukiendelea kuyazungumza haya, lakini kama nilivyokuahidi kwamba tutasikia pia maoni ya Watanzania wenzetu waliopo katika mikoa mbalimbali nchini, na leo tumechagua mikoa miwili na tutaanza na mkoa wa Mwanza ambapo mwenzetu Florian Godwin amefanya mahojiano na Watanzania ambao wamekuwa wakikaa tu kijiweni pale wakipata kahawa. Amezungumza nao kuhusiana na uchumi wa mwaka 2024 na wenyewe pia wana maoni yao kuhusu tunatokaje. Ripoti kamili ya Florian Godwin hii hapa.
Mimi niko hapa jijini Mwanza kwa lengo moja tu, kuzungumza na wadau, kwa sababu tunaelekea katika miezi au ni mwezi huu ambao tunasema, wengi wanasema ni mwezi ambao unakuwa ni mgumu kiuchumi. Sasa katika mada ya leo au mjadala wa leo tunazungumzia mwaka 2024 tunatokaje kiuchumi. Na sasa niko hapa eneo la Mkuyuni, lengo ni kuzungumza na wadau mbalimbali, wazee wa gahawa wamekaa hapa katika kijiwe cha gahawa hapa Mkuyuni, na wataeleza mtazamo wao na ni kipi ambacho wanadhani kinaweza kikatusaidia kutoka kiuchumi. Mimi naitwa Florian Godwin, naomba uambatane nami kuanzia hivi sasa hadi tamati, ambapo nitamalizana nao hawa wazee wa gahawa, watanieleza na je, ni kweli mwezi wa kwanza huwa ni mgumu kiuchumi? Nitataka nifahamu hili mtazamaji. Mimi tayari nimeshaketi hapa katika kijiwe hiki cha gahawa hapa katika eneo la Mkuyuni hapa jijini Mwanza, na bila shaka na mimi nipate gahawa kabla sijaanza kupiga story mbili tatu na wadau wakinieleza katika mada ya leo ambayo bila shaka kila mmoja anaifahamu. Tayari nimeshawaeleza wanafahamu, na kila mmoja kwa nafasi yake ataniambia ni kipi anakitazama katika swala zima la uchumi wa mwaka huu wa 2024 ambao tumeuanza siku ya jana. Habari za saizi?
Salama, habari za muda.
Salama kabisa. Sawa. Naona ni watu wenye furaha kabisa wako hapa. Bila shaka nataka nianze na kitu kimoja ambacho na mtazamaji atakuwa anajiuliza, lakini na nyinyi pia kama wanakijiwe cha hapa Mkuyuni mtakuwa mnakisikia huko. Watu wanasema sana mwezi wa kwanza huwa ni mgumu kiuchumi. Sasa mimi huwa najiuliza ni mgumu kiuchumi kweli au ni kwamba maandalizi ya kukabili mwezi wa kwanza huwa ni changamoto? Nataka nifahamu hilo kwanza kabla hatujaenda katika mada kiujumla ya leo. Karibu sana. Uanze kwa kujitambulisha alafu niambie mwezi wa kwanza huwa unadhani ni mgumu kiuchumi kweli au ni maandalizi ya Mtanzania mmoja mmoja anashindwa namna kujiandaa?
Mimi naitwa Michael Gwanchere Kuyera. Mada ya uchumi wa kujiandaa, hayo ni maandalizi yako wewe mwenyewe binafsi. Sio kwamba mwezi wa kwanza ni mgumu sana, ni wewe mwenyewe binafsi umejipangaje. Hasa inapofikia wakati kama watoto wanaenda shule, na maana kama watoto huku mwanzoni ulikuwa hujajiandaa kwamba msimu wa shule umekaribia, unakuja kukuta katikati mtoto anahitajika kwenda shule, na maana huku nyuma tena unakutwa hauna. Sasa utafanyaje?
Kwa jina naitwa Kayola. Mimi nasemea kwa sababu ni mgumu, unasikia kuna watu wanapeleka mambo mengi, wanapeleka watoto shule, yani wana mambo mengi. Kule ukiangalia sikukuu zinawapita nyingi, watoto watakiwa wavae. Unasikia ni mambo mengi kiukweli.
Sawa. Kwa hiyo unadhani ni sahihi kila mwaka tu tunalalamika kwamba mwezi wa kwanza ni mgumu au kuna namna tunatakiwa tujiandae?
Takiwa tujiandae, lakini takiwa tunalalamika kwa sababu si unakuta mtu ana elimu, elimu yake haitoshi, elimu haitoshi, alafu ndo mtu atakuwa analalamika kwa sababu labda watu wapewe, labda wawezeshwe. Serikali jitahidi kuwapa watu mikopo, wasaidiwe watu. Ndio ya kwangu hayo.
Ni kutokana tu na maandalizi the way mwaka ulivyoanza. Wewe maandalizi yako mwaka umeanza umeyafanyeje? Na yanapotimia umeyafanyeje? Watu wengi unakuta kuna watu wengine wanaweka program zao toka mwaka unaanza Januari hadi Disemba. Ameweka maandalizi yake vizuri, hatimaye hata mwaka unaisha yuko vizuri. Lakini kuna wengine sasa unakuta tunaanza mwaka hatujajiandaa. Alafu by the way inafika kama Januari au katikati ya mwaka mambo yanakuwa magumu. Ndio hiyo tunakuta tunalalamika kwamba Januari ni ngumu. Hayo maoni yangu sana.
Kwa hiyo ni kwamba Watanzania wengi wamewekeza nguvu kwenye kulalamika, sio kwenye kuweka mikakati mizuri ambayo itawatimiza wataitimiza kufikia mwishoni mwa mwaka maybe na kuwa na uchumi mzuri.
Kikubwa ni sawa. Tunalalamika sana yani Watanzania tunalalamika sana kwa ufupi.
Ulikuwa unasema? Ulikuwa unasema?
Hivyo yuko sahihi, kwa sababu usipojiandaa Usitegemee serikali itakupa maandalizi. Ni wewe mwenyewe binafsi. Ndio maana tunaishi wengi tunaibebesha serikali. Serikali hela zimefichwa. Zimefichwaje kama uzioni? Au wewe utazipataje ili uzipate hela za serikali? Sasa kama wewe unaamka unafika sehemu unakaa tu, unasubiri serikali ikuletee kazi. Sasa haiwezi kuletea kazi. Au chakula hamna, kama uendi shamba kulima utapataje chakula?
Kila kitu sasa hivi kimepanda bei. Tupo na ndugu na jamaa, ukiangalia japo serikali imepanda kiuchumi, inatakiwa tuilalamikie serikali ndio ionyoke yenyewe. Tunyoshe tufanye kazi vizuri, labda tuangalie mwaka unakuja 2024 itakuwaje, ila serikali itakajikwamue. Ndio hilo la kwangu.
Kinachokwamisha ni hatuko tayari kukabiliana na changamoto ambazo huwa zinatupata kila mara. Unapoona mfano mwaka jana au mwaka huu umefanya kitu hakikwenda, basi jaribu tena kukifanya kwa baadaye, kama mwaka unaoanza ujaribu kukabiliana na changamoto ile, namna ya kuweza kuitatua, kwa sababu kitu chochote unapokifanya ukikifanya kwa nia lazima kitakuwa, kwa sababu tunaambiwa katika dini yetu ya Kiislamu, innamal a'malu binniyati, matendo yote au kazi yote unapoifanya ukiifanya kwa nia na ukaiwekea msisitizo kwamba hiki ndio kitu changu ambacho kinaweza nikawa najiegemesha hapa, basi lazima kile kitu kitaweza kikakukomoa. Lakini pia ni vizuri serikali ikaweza kuangalia mipango ama kuweza kuzitatua zile changamoto kutokana hata kwa wajasiriamali wale wadogo wadogo ambao wanapambana. Anaweza mtu akaenda mahala akapambana akashindwa kupata kipato kutokana na jinsi mahala kulivyobanwa, kama vile tunavyoona wamachinga wanapata taabu. Kwa hiyo serikali iweze kutuwekea tu mipango vizuri na sisi tuweze kukabiliana na kile linalokuja tuweze kulikabili.
Hali ya uchumi wa Tanzania kiujumla na ni yapi ambayo mnadhani yakifanyika kwa uweledi mzuri yatasaidia katika kukuza uchumi wa taifa la Tanzania? Nitaomba nianze na wewe hapa unieleze kwa namna ambavyo umeutazama uchumi wa taifa la Tanzania kwa mwaka 2023 na kwa huu mwaka wa 2024 ambao tunauanza, unaona ni vipi ambavyo vitu vifanyike kuweza kuboresha uchumi wetu? Karibu.
Uchumi wa nchi kama serikali. Serikali inapotangaza kwamba ni serikali ya viwanda, vinatengenezwa sehemu moja au sehemu mbili, hususan kama kanda ya ziwa. Kanda ya ziwa vipo viwanda vinavyoweza kutosheleza wananchi walioko kanda ya ziwa. Sasa unaposema miundombinu, ina maana ile miundombinu ndio kipato cha serikali. Lakini hamna miundombinu inaweza kumtosheleza raia kufikia malengo yale.
Miundombinu gani unamaanisha?
Kama mabarabara. Haya mabarabara kanda ya ziwa hayapo. Unaweza kuangalia mabarabara unakwenda vijijini, hayapo. Sasa unadhani hiyo miundombinu itaishije sasa? Hata mtu anataka kwenda kuwekeza kule kijijini ajenge kiwa labda godown, hawezi kupeleka godown vijijini, hakuna barabara inaweza kwenda kule ambako inategemea vijana waende wakaishi wafanye kazi mle, barabara hamna.
Inaathiri vipi swala la uchumi, miundombinu kwa mibovu?
Sasa miundombinu sasa inakuta kwa mfano useme vijijini kule watu wengi wanapita mazao yao wapi? Mjini. Sasa miundombinu ikiwa mibovu atafikishaje? Unakuta anakaribia na siku 3 mzigo wake mpaka uje ufike mjini ushaharibika.
Mimi nahisi labda kwa serikali imefanikisha, lakini kwa mwananchi mmoja mmoja haijafanikisha. Kwa sababu ukichukulia kwa mwananchi mmoja mmoja ukiangalia sawa, yaani ukimwangalia kuanzia jana mpaka juzi t-shirt ni ile ile. Nasikia? Yaani wewe mwenyewe unaangalia tu kwamba hapa sasa hatujafanikisha. Kama serikali imefanikisha ni yenyewe, lakini sisi hatujafanikisha. Kwa sababu utoke hapa, labda utoke hapa hivi uende Nyeungo ufuate mazao ulete hapa, haiwezekani. Siku 4 ndio yanafika hapa Mwanza.
Kwa majina naitwa James Richard. Mimi kiangalia sekta ya uchumi kiukweli mi naona bado, kwa sababu vitu vipo juu, na uchumi ungekuwa umekua basi hata hivyo vitu visingekuwa juu, sababu ukiangalia vyakula, watu wanahangaika, vyakula viko juu, kila kitu kiko juu, iwe mafuta, iwe nauli. Kwa hiyo ukisema kwamba uchumi umepanda, kiukweli mimi kwangu mimi sidhani kama umepanda. Ungekuwa umepanda basi hivi vitu visingekuwa juu. Tukiangalia 2022 vitu vilikuwa viko juu, vitu vilikuwa chini kiasi kwamba hata mwenye maisha ya chini alikuwa anajipatia bidhaa mbalimbali. Lakini sasa hivi mwenye maisha aliyoko chini hawezi kujipatia. Mfano anahitaji kula, kununua mchele, Mwenye maisha ya chini sasa hivi hawezi kununua mchele. Atanunua kisado cha mahindi au nusu kisado cha mahindi ndo ataenda kusaga. Kwa hiyo kiukweli uchumi bado.
Ombi langu nilikuwa naomba kwamba serikali jaribu kuangalia katika upande wa hali katika upande wa wananchi wale wa hali ya chini ambao wanapata mlo mmoja hata kwa siku. Wengine unakuta hata kupata ule mlo kwa siku ni shida sana. Alafu bado changamoto za maisha magumu kwa Watanzania baadhi yanakuwepo mengi sana. Kwa kweli naomba sana serikali iweze kujitahidi kuangalia na wale wenye hali ya chini zaidi ili kutatua kero zao. Je, wana shida gani? Wanapaswa wasaidiwe kwa kiasi gani? Pengine wengine wana mikopo. Unakuta wengine wanashindwa kurejesha ile mikopo kutokana na hali ya mzunguko wa biashara yake imeyumba.
Lakini mimi na mambo matatu. Huwa wanasema sera bora, siasa bora, kiongozi bora. Hivi vitu vikikutana ndio mnaweza kupata mafanikio au maendeleo. Kuna kiongozi mmoja alisema kuna siasa uchwara, tuachane na hizo habari, twende tukafanye kazi, tupate viongozi ambao ni pendwa katika maeneo yao. Na kwa umri tulionao tumeanza kuona mtu anaishi kwenye nyumba ya ulisi hajawahi kuifanyia ubora marekebisho yaliyo bora kuliko nyumba ambayo unajenga msingi mpaka ukiona mpasuko unajua ule uchungu wa gharama ambayo ulijenga unaweza kuuziba kwa haraka. Lakini ukipata kiongozi wa ili mradi niletee yule, serikali isitupangie viongozi, waache demokrasia ijiongoze. Haya tunayoyasikiliza bungeni kwamba kuna viongozi fulani hawana vyama bado wanaendelea kuitumikia serikali wakiwa na kwa sababu wao ndio wanaikanyaga katiba. Katiba inasema kiongozi lazima awe na dhamana ya chama chake. Sasa kuna baadhi ya viongozi wa kisiasa wako bungeni hatujui wao ni vyama gani. Sasa tunakanyaga katiba alafu tunahitaji haki. Hicho kitu hatuwezi kukipata. Na serikali ikiwa ikikanyaga haki, manake na Mtanzania wa chini atakanyaga haki. Kwa hiyo tuache demokrasia ijiongoze.
Naam, mtazamaji wa mjadala wa EATV, mimi ni kushukuru sana kwa kuungana nami kutoka hapa jijini Mwanza, kwa sababu nimekuwa na wadau wa mjadala wa EATV kutoka hapa Mwanza, na wao wanasema ni wenye EATV yao, kwa sababu mpaka hivi sasa wanaendelea kuitazama wakiwa hapa katika kijiwe cha gahawa hapa katika eneo la Mkuyuni jijini Mwanza. Mimi naitwa Florian Godwin, na kama nilivyokuahidi kwamba nitakuwa napita katika vijiwe mbalimbali katika mwaka huu wa 2024 tutakutana sana katika vijiwe mbalimbali vya gahawa hapa jijini Mwanza tukijadili masuala mbalimbali ya kitaifa ambayo yatakuwa yanasaidia kwa namna moja au nyingine kutuvusha, kutusogeza mbele. Kutoka hapa niseme sina la ziada, nirudi kwenu katika mjadala hapo studio za EATV Mikocheni jijini Dar es Salaam. Nawashukuru sana na niwatakie majukumu mema hapo studio.
Asante sana Florian Godwin kutoka Mwanza, na hizo ndio hisia na mitazamo tofauti ya Watanzania katika kijiwe hicho ambacho Florian amefanya mazungumzo nao. Tumesikia mambo mengi sana. Walter, wakati unazungumza kuhusiana na changamoto ya kuiona Januari kama ni ngumu, ikanifikirisha huenda Tanzania tuna changamoto kubwa sana ya kusave.
Changamoto hiyo ipo. Tuna changamoto kubwa sana kwenye kujiwekea akiba, lakini pia tuna changamoto pia ya namna ya kuweza kupambanua mambo au kuweka mipango yetu vizuri ili mambo yasilundikane sehemu moja. Nasema hivyo katika maana ya kwamba kuna siri moja naweza nikaibia Watanzania, asilimia kubwa zaidi ya asilimia 60 kwa mfano ya Wachaga ambao wanakwenda kula sikukuu ya Christmas na mwaka mpya kijijini, wengi wao wanakwenda kula sikukuu wakiwa wameshalipa ada za watoto wao shule. Yes. Kwa hiyo wakiwepo kule wanafurahia kweli. Kwa hiyo mtu anaweza kafikiria kwamba wakishamaliza sikukuu wanakuja kufikiria ada.
Hawana mawazo.
Wengi wao wanakuwa tayari wameshalipa ada. Kwa hiyo unakuta kwamba ule mlundikano wa mambo mengi kwa Januari unakuta haupo.
Unakuwa haupo.
Kwa hiyo unakuta kwamba yeye anafikiria kwamba nitakapotoka likizo yangu ninachokwenda kufanya sasa hivi ni kwenda kutafuta pesa kwa ajili ya maisha mengine. Kwa hiyo ni vizuri pia watu kuweza kwenda nalo hilo kwamba tusilundike mambo kwa wakati mmoja, kwamba tunataka kulipa bili za mwaka mzima ndani ya mwezi mmoja, jambo ambalo ni gumu sana.
Unafahamu kabisa kwamba una watoto ambao wanakwenda form 3, una watoto ambao wanakwenda darasa la 5, una watoto ambao wanakwenda form 6. Kwa hiyo ni vizuri kuweza kuona kwamba immediately pale ambapo unaona kwamba umepata mapema sana, unapoona kwamba umepata kipato fulani, basi ni vizuri kuona kwamba kama ni ada, basi endelea kupunguza kidogo kidogo. Hakuna shule ambayo itakataa kupokea ada, hata ulipe mwezi wa 8, mwezi wa 9, hakuna shule ambayo itakataa.
Kidogo kidogo. Utakataa.
Alimradi kwamba wanajua kwamba kijana wako ana ufaulu mzuri, ana uwezo mzuri darasani na anapenda shule, hawawezi kukataa ada yake.
Kwa hiyo kwa kauli moja, Januari sio ngumu.
Januari sio ngumu, ni mentality, ni kulundika mambo mengi kwa wakati mmoja. Kwamba unataka kulipa kodi ya nyumba, unataka kulipa ada, unataka kufanya mambo mengi kwa wakati mmoja. Lakini kama ukianza kidogo kidogo unaweza ukaepuka ule ugumu wa Januari. Lakini kama ukiamua kuyafanya yote kwa wakati mmoja kwa Januari itakuwa ni ngumu, kwa sababu wewe mwenyewe unafahamu kabisa kwamba mshahara wangu haukutani na mshahara mwingine.
Kuyalundika inakuwa ngumu.
Sasa vipi unaweza kuyalipa hayo kwa wakati mmoja? Wewe unafahamu kabisa kwamba bado kipato chetu ni cha kudunduliza.
Sawa.
Vipi unaweza kufanya hayo kwa wakati mmoja?
Kidogo.
Ni mipango na kuchagua vizuri.
Sawa, ondoka na hiyo ya kwamba Januari sio ngumu kwa mujibu wa Walter Nguma, mchambuzi wa masuala ya uchumi. Mtazamaji, tumetoka Mwanza, tuelekee mkoani Kagera ambapo pia mwenzetu Faisal Ahmed amezungumza na Watanzania wengine ambao wapo kule kuhusiana na mjadala wetu wa leo, tunatokaje kiuchumi mwaka 2024, na haya ndio yalikuwa maoni yao.